Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, Katonda Mulungi, Obude Bona. Wazo letu, kazi isizuie sala na sala isizuie kazi. Naomba turudie, kazi isizuie sala.
Kazi isizuie sala.
Na sala isizuie kazi.
Na sala isizuie kazi.
Katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 30, sura ya 10, Luka sura ya 10 mstari wa 38 hadi 42, kuna masimulizi juu ya Marta na Maria. Marta maana yake ni lady, mistress, ni bibi mwenye nyumba. Na Maria maana yake mpendwa. Mtakatifu Yohane Chrysostom anamuita nyota ya bahari. Sasa wanawake hawa wanawakilisha mambo fulani. Marta ni kazi, ni kuchakarika, ni huduma. Maria ni sala, maombi, kusikiliza. Sasa lazima pawepo na mizani, lazima pawepo na kubalance. Marta wa kushughulika, Maria wa sala. Kwa hiyo kazi isizuie sala na sala isizuie kazi. Kuna shule fulani wanafunzi wa form 4 walipasua. Palikuwepo na division 1 97, division 2 kama 50 hivi, hapakuwepo na division 3, lakini palikuwepo na division 0 moja. Katika kuchunguza, huyu aliyepata division 0 alikuwa kila mara wakati wa kusoma ni yeye na Biblia, Biblia na yeye, anasali Zaburi, anaimba Zaburi, yaani muda mwingi ni sala. Muda mwingi ni sala. Kwa hiyo sala ikazuia masomo. Kitabu cha Mhubiri kinasema kila kitu na wakati wake. Kuna wakati wa kusoma na wakati wa kusali. Kwa hiyo lazima kubalance. Jambo la kwanza, kazi bila sala haina mwelekeo, na sala bila kazi haina mwendo. Naomba turudie, kazi bila sala haina mwelekeo.
Kazi bila sala haina mwelekeo.
Na sala bila kazi haina mwendo.
Na sala bila kazi haina mwendo.
Kuna mtu alikuwa anavusha watu kwenye mto, alikuwa anatumia makasia. Sasa kasia moja ilikuwa limeandikwa sala, lingine limeandikwa kazi. Sasa alipoingia kumpeleka abiria mmoja kijana, kijana akasema, bwana, ili kasia la kazi la nani sala chana nalo, tunahitaji moja tu la kazi. Kazi. Akasema kweli? Akasema ngoja nikuonyeshe. Akachukua la kazi akaanza kupiga hivi. Mtumbwi unazunguka. Mtumbwi unazunguka. Auendi mbele, auendi mashariki, auendi magharibi, ni kuzunguka, hauna mwelekeo. Kazi bila sala hakuna mwelekeo. Sasa akachukua lile kasia la sala na kazi akaanza sasa. Yaani ilikuwa mtumbwi ni kusonga mbele tu. Ni kusonga mbele. Yaani pakawepo na mwendo, pakawepo na hatua, pakawepo na mafanikio. Unaona? Kwa hiyo ndiyo hiyo point nasema kazi bila sala haina mwelekeo na sala bila kazi haina mwendo. Yaani lazima tuchanganye, ni kusali na kufanya kazi, ni sala na kazi. Naomba tuseme kwa Kilatini, ora et labora.
Ora et labora.
Ora et labora.
Ora et labora.
Labora ni kufanya kazi, inatokana na neno labor. Labor inatokana na neno la Kilatini labora. Labora. Kwa hiyo ora et labora. Askofu Fulton Sheen alisema maisha yenye shughuli bila sala ni roho isiyo na nanga. Lazima roho isimame kumshukuru Mungu, kuomba. Hatuwezi tukazidiwa na kuku. Kuku akiwa anakunywa maji anashukuru Mungu, Anakunywa kidogo, anatazama juu, sema asante Mungu. Kunywa kidogo, tazama juu, asante Mungu. Na sala bila juhudi ni mashua isiyo na tanga. Kama mashua haina matanga, haiwezi ikaenda, haiwezi kaenda. Tunaweza kusema Martha anapika chakula cha mwili, Maria analisha roho. Maria alikuwa anamsikiliza Yesu. Kwa hiyo tunahitaji Martha na Maria, yaani ndani uwe na Martha, ndani uwe na Maria, ndio mambo yanaenda. Mtakatifu Teresa wa Avila alisema tunaweza kumpata Mungu katikati ya sufuria na vijiko. Katikati ya sufuria na vijiko tunaweza tukampata Mungu. Yaani unaweza ukaanza kazi ya kupika ukasali uje Roho Mtakatifu, na unamaliza kazi unasali. Katikati ya sufuria na vijiko unaweza ukampata Mungu. Sasa sala isizuie kazi. Kuna bwana mmoja palitokea bwawa moja liliharibika, miundombinu iliharibika. Kwa hiyo maji yakatoka kwa kasi yakavamia kijiji kimoja, watu wakawa wanakimbia, wengine wanapanda miti, mmoja akapanda mpaka kwenye paa, akawa anasali anaomba, Mungu saidia, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Wakaja watu wa mtumbwi wakasema ingia, ingia, ingia. Akasema hapana, nimemuomba Mungu anisaidie. Ikaja helikopta wakamrushia kamba, wanasema shika tukusaidia. Sema no, no, capital no. Nimeishaomba mimi mtu wa sala, Mungu atanisikiliza, atatega sikio, yeye anajibu maombi. Baadaye maji akamchukua akafa, akaaga dunia. Roho yake ilipoenda mbinguni akasema, Mungu, mbona umeniwaisha namna hii? Mungu akasema, nilituma mtumbwi ukuingia, nilituma helikopta kuchukua kamba, mimi ningefanyaje? Kwa hiyo sala isizuie kazi. Yeye amesali, lakini kuna kazi lazima ifanyike. Lazima uingie kwenye mtumbwi, lazima ushike kamba. Tumesikia somo la kwanza, Abrahamu hakuwa na mtoto, akawa anasali anaomba, malaika wakamtembelea. Yaani tumesikia Bwana alimtokea Ibrahimu karibu na miaroni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni na hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona anatazama watu watatu. Unasikia Biblia ilivyo vizuri eh? Bwana alimtokea Ibrahimu, Bwana mmoja. Alipoinua macho akaona watatu. Aliona utatu mtakatifu. Mwanzo sura 18 mstari wa kwanza inaelezea utatu mtakatifu. Bwana alimtembelea mmoja, alipoinua macho akaona watatu. Ndio maana Yesu alisema kabla ya Ibrahimu yupo nilikuwepo. Alimtembelea Bwana, alimtembelea, akainua macho akaona watatu. Utatu mtakatifu. Sasa walikuwa wana mtoto, wanaomba wapate mtoto. Na wageni wakasema mwaka ujao kama Sara atapata mtoto. Sara akacheka. Sara akacheka. Sema tumezeeka. Lakini sasa wangeomba kupata mtoto wakatazamana, wangepata mtoto. Yaani wanaomba Mungu tupe mtoto, alafu wametazamana hivi. Haiendi. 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 Kuna watu wanaenda kuiji na kijoga, hawana mtoto. Kuna watu ambao ukiona jina Karamagi, kuna wengine wamepata mtoto Karamagi maana yake hija. Baada ya kuija wakapata mtoto. Lakini huwezi kuomba mtoto halafu mnakuja nyumbani mnatazamana hivi. Sema tumeomba. Sasa kama umeomba, therefore what next? Nini kinachofuata? Kwa hiyo ni sala na kazi, ingia kazini. Askofu Fulton Sheen alisema, some people think they trust God when in fact they are testing him. Yaani baadhi ya watu hufikiri wanamwamini Mungu, lakini kusema kweli wanamjaribu, wanamchezea michezo. Ukishaomba chakalika, ukishaomba chapa kazi. Papa Francis katika hotuba yake kwa vijana alisema, usubiri miujiza ya mbinguni, Mungu huja katika watu, nafasi na matukio ya kila siku. Sala haiwezi kuwa sababu ya kutofanya kazi. Mungu ni Baba aliye hai na hufanya kazi kwa njia ya mikono ya binadamu. La tatu, kabla ya kwenda kwa watu, nenda kwa Mungu.
Kabla ya kwenda kwa watu, nenda kwa Mungu. Kuna padri mmoja alikuwa anasali sala za jioni. Katikati ya sala wakaja wakamwambia, "Father, tuna mgonjwa utusaidie." Akaacha sala katikati, akaenda kumhudumia mgonjwa. Naye akasema, namwacha Mungu na muendea Mungu. Kwa sababu Mathayo inasema sura 25 mstari wa 40, lolote mlilomfanyia mmoja wa hawa ndugu zangu wadogo mlinitendea mimi. Huyu mgonjwa ulimtendea Yesu. Namwacha Mungu na muendea Mungu. Kwa hiyo sala lazima iwe muendelezo. Lazima tuone matunda ya sala. Askofu Fulton Sheen alisema, the greatest love for God is shown in how we treat the broken member of his body. Yaani upendo mkubwa kwa Mungu unabainishwa, unaonyeshwa namna tunavyowatendea watu waliovunjika moyo. Watu waliovunjika moyo. Pale Paulo wa pili naye alisema, dunia haitaki wahubiri tu bali mashahidi. Padri anayehudumia maskini ni msimamizi wa Ekaristi hai. Tukitoka hapa tunaenda kuhudumia watu. Ya mwisho namalizia. Kazi isizuie sala. Mwambie jirani yako, kazi isizuie sala. Kazi isizuie sala. Kazi isizuie sala. Unajua, unapopika unafanya kazi ya Bwana. Unapolima unafanya kazi ya Bwana. Unapouza unafanya kazi ya Bwana. Lakini usimsahau Bwana wa kazi. Fanya kazi ya Bwana, usimsahau Bwana wa kazi. Unajua lazima tuje tujaze baraka na neema. Tumekuja Jumapili kujaza neema, kujaza baraka. Hii inaitwa tanking. Naomba tuseme tanking. Tumekuja kujaza tanki ili baadaye tuweze kumwaga. Tumekuja kujaza baraka na neema ili tuweze kumwaga. Kwa hiyo unahitaji mikono ya Martha, lakini unahitaji moyo wa Sara wa Maria. Mikono ya kuchapa kazi, lakini moyo wa Sara wa Maria. Tunahitaji Martha, tunahitaji Maria. Kazi bila sala haina neema. Kazi bila sala haina neema. Chakalika, chakalika, chakalika. Kuna mwanafunzi alikuwa asali. Umekuja mtihani wa form 6. Anamgongea nani? Invigilator. Invigilator. Mtihani sio wenyewe. Kwani wenyewe uliuona lini? Lazima kuomba na kusali na kuchapa kazi. Mwanafunzi alikuwa anafanya mtihani wa darasa la 7. Amemaliza, amerudi nyumbani, sala za usiku anasali kwa sauti. Mungu, naomba ifanye Bunazi iwe mji mkuu wa Tanzania. Mungu. Mama akamuuliza, mbona unasali hivi unaomba Bunazi iwe mji mkuu wa Tanzania? Akasema, mama, umetuuliza darasani kwenye mtihani tutaje mji mkuu wa Tanzania. Mimi nimetaja Bunazi. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye chumba, soma, sali na soma. Tunaelewana? Soma. Kwa hiyo sala isizuie kazi na kazi isizuie sala. Tumsifu Yesu Kristo.